Wetu Mugisha oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wahitimu wetu wa kidato cha sita oye! Vidato vyote vinavyobaki oye! Wazazi oye! Headmaster na walimu oye! Bodi ya shule oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bugene Sekondari kwenye wilaya yetu ndiyo sekondari kongwe yenye kwenda mpaka kidato cha sita. Lakini niwapongeze kupitia ukongwe wenu na niwapongeze waheshimiwa madiwani kwenye baraza letu la madiwani na viongozi wetu wa chama. Tulisema Bugene Sekondari izae shule zingine ambazo zinaenda form 5 mpaka form 6. Hivi ninavyozungumza, kwenye kipindi ambacho tulijiwekea malengo, mliponituma 2015 tukaahidi kwamba kila tarafa tuwe na malengo ya kuwa na A-level. Jambo hilo tumefanikiwa na tumezidisha. Sasa hivi ukienda tarafa ya Nyaishozi, Nyakasimbi Sekondari tumepata usajili na yenyewe itakuwa A-level. Ukienda tarafa ya Nyabionza, Nyabionza Sekondari tumeisajili imekuwa A-level. Tarafa ya Nyakakika bado hajapata A-level, lakini tuko kwenye mchakato wa kule Bashungwa Sekondari na yenyewe uko mbele ya safari, mwaka mmoja unaokuja na yenyewe tunapambana iwe A-level kwa ajili ya tarafa ya Nyakakika. Lakini tarafa ya Bugene ndo tunayo Bugene Sekondari, shule kongwe ambayo imezaa A-levels nyingine. Tarafa ya Kituntu tunayo Kituntu Sekondari na yenyewe tumeshapata usajili. Kwa mambo ni mazuri kwenye upande wa sekta ya elimu kwenye wilaya yetu kuwa na A-levels, kwa sababu ni nzuri kwa watoto wetu, wanapata uzoefu kwa kuchangamana na wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ndani ya wilaya yetu ya Karagwe. Kwa afisa elimu sekondari tunawapongeza kwa kazi nzuri, muendelee kufanya kazi ya kusimamia sekondari hizi zinazoenda mpaka form 6, lakini na sekondari ambazo zinaishia form 4, muendelee kufanya kazi nzuri. Na Kawela tayari usajili una kama wiki mbili. Na Kawela sekondari na yenyewe tayari imepata usajili kwenda mpaka form 5. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali na haya pamoja na mengine. Sasa niende kwenye swala la bwalo. Mabweni nimesema tumejipanga kiutendaji na tunamshukuru Rais kwa kutuwezesha. Sasa kwenye upande wa bwalo, mimi niwashukuru wazazi wenzangu kwa mchango ambao tayari unaonekana pale wa msingi. Naomba niwapongeze wazazi, niwapongeze bodi pamoja na headmaster na walimu kwa jitihada hii. Headmaster oye! Diwani oye! Walimu oye! Mabati 519. Mlima mrefu, mabati 519. Hebu ngoja nione hapa. Mimi nidhani nitaifanyia kazi baadaye, lakini kwa tekniki mnazozitumia hapa, ngoja ni jaribu jaribu hapa hapa.
Mheshimiwa,
Naibu Katibu Mkuu,
ujambo mheshimiwa wangu?
si jambo, naendeleaje?
Ni nakimbizana huko na huko kutumikia wananchi.
Sasa Naibu Katibu Mkuu, niwie lazi, nimeshtukizwa hapa kwenye mahafali na naomba nikuweke loudspeaker ili wakusikie vijana wako wanaohitimu form 6.
Eh, eh,
Hapa mambo ni mazuri.
aha,
Shule hii kwenye upande wa shule za sekondari ndani ya mkoa wetu za serikali
eh, eh,
wameshika namba moja mfululizo mara mbili.
eh.
Na
Hongera yao wazuri hao.
Lakini vile vile kwenye upande wa shule za sekondari na binafsi combine ndani ya mkoa wamechukua namba 3 mfululizo.
Wazuri hao.
Mheshimiwa Waziri simpati kakaangu Mheshimiwa Mchengerwa,
Ndio.
na wewe ndo unamsaidia Mheshimiwa Waziri kwenye upande wa elimu, nikasema ngoja nimekupata hewani basi na wewe nikukabe hapa hapa huku wakiwa wanakusikia.
Ndio.
Ndiyo naibu katibu mkuu.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nashukuru sana kwa kweli, unapokwenda kutembelea shule na kuongea na walimu na kuongea na wanafunzi wanaofanya kazi nzuri, inaonyesha dhahiri wewe ni mkereketo wa elimu. Hilo mimi binafsi nimefurahi sana, hongera sana waziri wangu.
Asante sana NKM, babangu alikuwa mwalimu.
Nimeona dalili iko wazi, kwa sababu wewe elimu iko kwenye roho yako, kwenye moyo wako, na kwa sababu hiyo kama tungekuwa na watu wote wa aina yako katika taifa hili, elimu hii ingekuwa juu sana kwa muda mfupi sana. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Waziri.
Amina, asante sana, asante sana.
Sasa hili uliolisema la bwalo, na kwa sababu wananchi wameshajitoa, tutawaomba tu injinia wetu ajaribu kuangalia kama mabati yapo, kama wananchi wameshaanza msingi, pengine kwa hesabu za kiinjinia patahitajika kiasi gani ili serikali ije iunge mkono jitihada za wananchi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa sababu Mheshimiwa Waziri wetu wa nchi ndiyo maelekezo aliyotupatia, na sisi tutampelekea hayo, na naamini Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwa maelekezo yake atatuelekeza vizuri ili kinachotakiwa kwa watoto wale waweze kukipata na waweze kuendeleza elimu yao vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio msimamo wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, anapenda sana elimu Tanzania ipande juu.
Asante sana. Naibu Katibu Mkuu, nitakachofanya upande wa mabati haya 519
Ndio.
mimi ofisi yangu ya mbunge itatoa. Kwa hiyo
Basi kwa hiyo kama utatoa hayo mabati na injinia atatuletea tu hesabu tujue pale wanahitaji kama nini ili kufanya kumalizia, na mimi nitakuja kutembea mwenyewe baada ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi kuelekeza.
ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikutoe tu hofu, nitalipeleka swala hili kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi na Katibu Mkuu. Nadhani nikiwaeleza na hesabu zitakazoleta, ninavyowafahamu wanavyopenda elimu, ninaamini shule ile itakuwa bora bora kuwahi kupitikia, sio kwenye mkoa tu wa Kagera, bali si ajabu katika nchi yetu ya Tanzania.
Amina, amina. NKM tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu.
Asante, asante.